Mtazamaji, na habari ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali ambazo zinamkabili. Sabaya amesimamishwa kazi kuanzia leo Mei 13 mwaka 2021. Wakati huo huo, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Nsubili Joshua kuwa karani wa baraza la mawaziri. Joshua alikuwa akikaimu nafasi hiyo, lakini vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Ayubu Makoye kuwa naibu karani wa baraza la mawaziri ambapo alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Stergomena Tax kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uongozi, yani Uongozi Institute, ambapo Dr. Tax ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Rais pia amemteua Dr. Laurean Ndumbaro kuwa makamu mwenyekiti wa taasisi ya uongozi, ambapo Dr. Ndumbaro ni katibu mkuu ofisi ya Rais, Menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora. Sambamba na uteuzi huo, Rais amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya taasisi ya uongozi ambao ni Balozi Rita Swan, Profesa Penina Mlama, Bi Lina Soiri, Bwana David Walker, Bi Suzan Mlawi, Dr. Hamisi Mwenyemvua na Profesa Samuel Wangwe. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo Mei 13, 2021. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Ismail Andulile Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Uteuzi wa Kasekwa umeanza tarehe 10 Mei 2021 na amechukua nafasi ya Dr. Rosebud Kurijila ambaye amemaliza muda wake.